Mwanamke ambaye nimesoma habari zake, maandiko yanasema akawaambia mfano huu ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Ngoja nikwambie, inawezekana hujawahi kuelewa kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akinifunulia ya kwamba huyu mwanamke mjane anatafuta haki yake, anakwenda kwa kadhi ili apate kupewa haki yake na adui wake. Anapoenda kutafuta haki yake ili apewe haki kwa yule ambaye alikuwa anastahili kumpa ile haki, utaona ya kwamba kama umesoma vizuri na ukaelewa, utaona na huyu kadhi naye anafika mahali anamchukia huyu mwanamke ambaye alikuwa anatafuta huyu kadhi apate kumpa haki kwa maadui zake. Anaanza kumkasirikia ndani yake na anampa tarehe. Kila anapofika alijua ya kwamba huyu kadhi ana uwezo wa kumpa ile haki. Alijua kabisa huyu kadhi ana uwezo wa kumpa ile haki ambayo anaitafuta. Lakini huyu kadhi alikuwa anamzungusha huyu mwanamke. Kila akifika akampiga tarehe. Anamwambia nenda, labda urudi wiki ijayo. Anamwambia nenda, labda utarudi mwezi ujao. Anamwambia nenda, labda utarudi mwaka ujao. Lakini huyu mwanamke hakukata tamaa, aling'ang'ania na akarudi kama alivyoambiwa. Wala hakulalamika, wala hakujuta, wala hakunung'unika. Alirudi kwa jinsi ambavyo huyu kadhi alikuwa akimwambia. Anamwambia nenda, na nia ya huyu kadhi ni kumuondoa tu, si kwa sababu alikuwa ana sababu yoyote ya kumwambia ondoka asimpatie ile haki, lakini alikuwa anamuondoa ili asiweze kumfanyia kile ambacho huyu mama anakihitaji. Lakini mama hakukata tamaa, aling'ang'ania, akawa anamfuata huyu kadhi, pamoja na kwamba aliona ni kwamba anaona kabisa anasumbuliwa, lakini hakukata tamaa. Aling'ang'ana akarudi tena kwa kadhi, anamwambia ninataka unipatie haki yangu na hawa adui zangu. Pamoja na kwamba huyu kadhi anaombwa ili alete haki pamoja na adui, hata yule kadhi aligeuka kuwa adui wa huyu mama pia. Lakini mama hakukata tamaa. Ninaposema kuomba bila kuchoka, ninamaanisha maombi ambayo usije ukarudi nyuma kwa sababu iwayo yoyote. Unajua kuna vitu vinavyotokea katika maisha ya mwanadamu wakati unaomba au wakati unang'ang'ania kupata jambo fulani. Kuna vitu vinajitokeza katika maisha ya mtu ambavyo vinaonyesha wazi ya kwamba katika hili unaloliomba inawezekana usilipokee. Na Mungu naye alijua. Yesu akasema akiwaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Maana yake ni kwamba kama anasema wala msikate tamaa, maana yake kuna mambo ambayo yanamfanya mtu wakati anaomba akate tamaa. Na Mungu anawatia moyo, anawaambia wala msikate tamaa. Maana yake wakati msiodhania, wakati ambapo nyie hamjui, Mungu atawashukia na kuwatendea yale mnayoyaomba, wala hamtakuwa mnaelewa jinsi gani yametokea yale mambo ambayo mnayaomba. Anachotaka ni kutokukata tamaa. Sasa kuna watu wanakuja ibadani wanaomba Anakuja mtu siku moja anataka atimiziwe yale mambo yake yote aliyoyawaza katika moyo wake. Anataka yale mambo yote aliyokuwa anayataka kwa siku ile moja aliyoingia, anatamani kuona yote yametimia. Lakini ngoja nikwambie mtu wa Mungu ambaye umeingia katika ibada hii ya Morning Glory asubuhi hii ya leo, kwamba Mungu anaposema usikate tamaa, viko vikwazo ambavyo vitainuka ili kukukwamisha katika yale ambayo unayaomba. Lakini Mungu anachokihitaji kwako ni wewe kung'ang'ania mpango wa Mungu, maana Mungu katika kitabu cha Mathayo anasema neno hili. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mathayo. Angalia kitabu cha Mathayo. Ukilijua neno la Mungu hutakata tamaa, bado utaendelea kumwangalia Mungu ukiamini ya kwamba bado atalitenda unaloliomba.